Wadau, welcome back to yet another episode of the Hood Boyz Podcast, episode 51 mazee bramba kama kawa, twende kazi. World Cup edition kwa mara nyingine tena, twende kazi.
Raul hapa, I'm happy to be back.
Hello, hello, my good people. Gili hapa.
Yo, okay guys, so the World Cup, you're deep into the round of 16 and on that note tunaweza ongelea venye vitu ziko. Round of 32 mazee ilikuwa mwacheche, ilikuwa noma sana mazee. African teams mazee, kuliendaje man Gili? What happened?
I think imeenda short of expectations. Tuko na expect teams kama akina Ghana wata proceed, Senegal. I don't know what the problem is na African teams. I feel kuna vile wanacheza tu poa, gameplay iko sawa, and then wanafika mahali tu wana switch off ama wana lose concentration and then wanapata wame lose your game. Ukiangalia game kama ya Senegal, wali lose the last last minutes. Cape Verde, I think for Cape Verde, I think they really played a very good game against Argentina. Sorry to say, but the refereeing was against them. Juu kuna ile jamaa alitegwa pale kando akiingia kwa box and then haikupeana foul. So I so feel for them, but I think they really put on a show.
Yeah.
Yeah.
So Raul, is it an issue of game management ama tactical approach towards the end of the game though Africans to get it wrong?
Okay, so me I'll take you back to 2002 when kulikuwa na golden goal. Sijui kama watu wanakumbuka kulikuwa na hiyo golden goal.
Yeah, I remember. I remember.
Yeah, nakumbuka game ya Senegal na Turkey mazee.
Yeah.
Yeah, Senegal na Turkey 2002.
Yeah.
Senegal ilifunga bao yako ikakuwa disallowed. It's the same thing that is happening. I think everything iko kuna venye yani vitu not even history.
History inajirepeat. Eh.
I think the way wanakuwa wameweka hizo groups and everything, it's not for the African teams. Wanakuanga wametuwekea venye tutoke. But I think African teams pia zina lose concentration. Angalia madakika zenye wanafungwa. Look at what happened to Senegal. Wanafungwa dakika sijui ya ngapi and then the penalty yenye walipewa against Belgium. Very unfortunate. For me team yenye ilijaribu sana ni Cape Verde.
Yeah.
And Morocco as well.
Cape Verde. Morocco nao shida ni tuko na France. France, I don't see anything for Morocco, but I just wish that Morocco inaweza turn up. If Morocco can turn up, hiyo France inaweza enda nje because now I feel like hii World Cup kuna teams zenye wanataka waziseed zifike final, especially Argentina. You're seeing what is happening to Argentina.
Yaani msee wa Messi ndo unasema hivyo.
Kuna venye, okay, mi napenda Messi. I love Messi.
Oh, no, oh yeah, I get it.
For Portugal, I don't see them going anywhere. They have Spain. So Spain naona
Actually, in fact, talking about Africa and Argentina, hiyo correlation. Kuna msee alikuwa anasema like kuna a mini AFCON within the World Cup.
Within the World Cup.
Juu Argentina tu inapata tu na timu za Africa. So is it a coincidence ama vile unasema by this there's a clear path yenye ina
okay, there's a design. I think they want Argentina ifike mahali fulani. So we angalia game next, Argentina iko na Egypt. Do you think that Egypt can do anything against Argentina? Gilo?
Ah, no, not really.
Not really.
Yeah.
Alafu unaangalia hiyo draw ingine, they can either meet Switzerland or Colombia. Do you think hapo kuna team inaweza toa Argentina? So Argentina na mimi naona wako kwa semi. And then at least for France, France has difficult teams because kuna Brazil, kuna nini. But France, Brazil ni mteremko kwao. So for me hata na feel like
And there's either Portugal ama Spain pia wenye watapenya.
so hiyo side ya France ndio kuna changamoto kidogo, but I think they just want to, whatever happened last time it happened this time. So I think they are seeding Argentina iende mpaka huko mbele. But
So tukiwa tu hapo kwa African teams, Morocco. Team bwana ilinyorosha timu yangu Netherlands. I think they are wanacheza fiti. They have a very good teamwork and attacking and finishing and everything. I think hiyo timu yao ina click tu.
Yeah, I think it's a
Because hata yesterday I never expected watashinda Canada because Canada ilikuwa na home advantage. I don't really like them by the but wanacheza fiti. Credit to them.
So look at Morocco. Did anyone expect Morocco ipigwe na Canada? I think tulikuwa hapo, tulikuwa base and I told you that Morocco is a superior team. You see what it did to Netherlands. Eh? Gilo najua uko disappointed.
A very.
Netherlands iko out.
I think Morocco is a well drilled, properly drilled team.
Thanks to Morocco.
Yeah, ukiangalia hata from their past performances penye wamefika. Wamepata na team very very strong teams lakini bado wame maneuver still.
Yeah.
Yeah.
Plus still, the last World Cup walifikanga semis.
Yeah.
Wakatoleangwa na France. France is a very good team. And Morocco as a country wenyewe wameinvest heavily on football.
Yeah.
Even sahi wana co-host, wata co-host the next World Cup, I think, na Portugal, I think. Is this Portugal and Spain?
Spain, yeah.
And even Qatar World Cup, those guys will provide services. I think the security ama movement Qatar, Morocco. So I think in terms of football, gava yenyewe imeinvest heavily.
Hata hao nini president wa federation alisema they're not bidding for AFCON again. Focus yao ni
Sasa ni World Cup, exactly.
So I think it's something that we need to be proud as Kenyans, eh? Kenya is the only team yenye imepiga Morocco. Eh?
Hata kama ilikuwa CHAN.
We need to post that.
Exactly.
Kenya imepiga Morocco and some of those players wenye walicheza kwa game ya jana. And me I see that it's e repeat. Si ni revenge. Portugal inakutana na nini? France inakutana na Morocco. Is the repeat ya semis ya 2022, eh? So me I hope Morocco ipenye because Morocco can go far, because unaona ilipatana na Brazil and they drew with Brazil. They have played against Netherlands and now they are playing against France. So Morocco is a very strong team.
Yeah, it's a strong team.
It's a strong team. And then Paraguay yesterday, you see what he did to France. Paraguay, okay, me I'm a supporter wa Germany. Germany tulitolewa na Paraguay. And jana nilikuwa na expect Paraguay ifanyie France ile kitu. But
Yeah, and speaking of exits, tutaongelea Germany and one of disappointing Mazee wali crash out of the tournament the round of 32, mazee.
Football powerhouses.
Na Gili pia uko na jezi ya Germany hapo. What do you think happened in that particular game?
I don't like the Nazis. I just like this jersey. But I think I feel national team football haitaki a lot of systems. And I think tulikuwa na discuss with someone yesterday. Ukileta mtu kama Nagelsmann pale Germany, that guy is a system coach. Then kabla hawa so wa string together how this guy anataka wacheze, hawana time. I think national team football inahitaji msee kama Ancelotti, the Mourinho type of leta ya msee talent. Anajua mahali atafiti nu msee mahali atafit kwa game. Weka Vinicius mahali anafaa, weka Cunha mahali anafaa, and then your team ina click. But these system coaches like Nagelsmann, I think that's why team kama Germany ilifail. Wase this system players kama akina Ten Hag, Amorim, ukiwaweka kwa national teams watafail. Lakini kwa club football, juu ako na time ya kubuild what he wants, it needs time. But ya ina national team, bro. That's why unaona France ina thrive because Deschamps anajua mahali ata profile Mbappe, ata profile Tchouameni, ata profile Olise and stuff, yeah. So I think that's why Germany wakwenda mahali.
So do you think nimeona Jurgen Klopp ako open towards taking hiyo job ya Germany? Raul, unaonaje? Ataweza na hiyo job?
Okay, so So kuna hiyo jinx ya World Cup, eh?
Just in case apewe.
So look at the last 30 years. Team zote zimechukua World Cup. Ni the countryman. Look at the last World Cup. Argentina, France, go back to 2002 Brazil, Scolari. Yani kuna hiyo kitu yenye ukichukua mtu from the local countries, you can understand the players.
Umesahau Italy.
Italy.
Italy the same. Like all the teams zenye zimekuwa zikichukua hizi World Cups, zimekuwa zikitoka from the same national, yani the same country.
Kulikuwa na Marcelo Lippi, mazee.
Ule unapata ni mtu wenyu. So I don't know the communication Exactly.
So understand the systems venye zinawaka
So it means that all the teams wana sijui ni kupanga venye Gilbert amesema, na World Cup pia itaki like when a lot of systems haziwork, chaos. Go do your thing.
And actually that's why Martinez anafail pia Portugal, because you can't tell me uko na player kama Bruno mwenye who thrive kwa chaos. Game ya chaos, yeah, like anaweza create chances from nowhere. Uko na the best player like Vitinha, Neves. And then unashindwa kuprofile wale players.
Yeah, but I'm very disappointed in Portugal.
Exactly.
So, Bruno ako na system moja peke yake.
Ameleta a lot of system, like wana string passes. Hata tunaweza ita compass football because wako north, west, east. Hawa sasa hawaji express kwa field. Wako so systemized. Uliona hii kama game ya last. Sorry tume dive in kwa game ya tuko tu nini.
Hiyo ya Croatia.
Like unapata Ronaldo ndo ana drop in, Bruno anacheza kama support striker. So what's that?
Anyway, tukisonga tunaweza ongelea still on Cape Verde. They've been very impressive kwa hii tournament and hata before the tournament started, mazee, mlikuwa mnadhani Cape Verde watafika place walifika despite them kutoka nini?
Okay. Looking at Cape Verde, munaona hao ndo watu walifanya. Okay, mi ama kwa Africa I support of course I'm Kenyan. I also support Cameroon, eh? Unaona kitu ilifanyia Cameroon. Cameroon haiko kwa World Cup juu ya Cape Verde, eh?
Cape Verde. Hao ndo wali top hiyo group.
So Cape Verde is not a very small team, but back to Kenya 2004.
Na Oliech aliwekelea kitu.
So Kenya can beat Cape Verde. So I don't know mbona hatuko kwa World Cup.
Tuliwapiga 1-0.
I don't know. I don't know. 2004.
Walipigwa hata na Uganda.
Yeah, hata Uganda, like I think Kenya we need to up our game because now like Cape Verde, we can beat Cape Verde.
But now the difference is,
Yeah.
what do we do as a football country and what did they do? Because ukiangalia Cape Verde, actually huyu goalkeeper wao amekuwa the highlight of the tournament because no, si watu wengi walikuwa wanamjua.
Vozinha.
But that coach, the wonders amefanya na ile team. Kuna huyu jamaa, this guy alifunga hii bao anaitwa na this, sikumbuki jina. Hii bao alifunga Argentina, the nice goal. Huyu jamaa alichujwa Benfica just because of kuomba Vinicius jersey. So apart from that guy mwenye ni star, most of these other players ni watu wase wanacheza local, hawajulikani sana. So huyu jamaa, the wonders amefanya na ile squad ya wase wenye hawajulikani na imeclick. Unaona wase wamekimbiza team kama Argentina, wamekimbiza very decent teams. So I think the difference is how they chose to do their own things and how sisi Kenya tuliamua kudrag nyuma.
Yeah, okay. Yeah.
And if you look at teams, look at what Leicester did and also look at even Sofapaka hapa. Sofapaka ilitoka relegation na ikabeba league and FC tuko hapa from
Ikabeba ligi.
But I think Cape Verde wamekuwa na very good display hata hiyo game ya Argentina.
98 hatujaichukua league.
Unfortunately pia refereeing ilikuwa against them. It's very obvious. Sasa hii watu wameweza kuconfirm vitu tulikuwa tumeona kuanzia 2022. Juu kuna so very many calls zilikuwa inaenda in favor of Argentina and yeah, they tried. So kongole kwa fellow Africans.
Yeah. And tukisonga tunaweza angalia already two games zimechezwa in the round of 16. Tunaweza maybe predict the rest of the fixtures in the round of 16.
Okay, we have Brazil. Brazil wako na kina Haaland. For me I feel Brazil itapita. The likes of kina Cunha na nini.
Is it so easy?
For me watapita. Haaland hiyo bado. Then England wako na kibarua. Mexico is a very difficult team. Mexico itakuwa nyumbani. So that one is difficult for England. For Argentina is obvious. Mi hiyo game ya Egypt sioni. Sioni kitu yoyote. Sioni. And then for Switzerland and Colombia, I feel Colombia itapita.
But I feel Cape Verde walionyesha other teams Argentina is beatable.
Yeah.
So anything can happen. Usidharau pia the Pharaohs.
Egypt.
Yeah, na pia ni tournament, so anything can happen.
It's a tournament. Yeah.
Yeah. For Portugal and Spain, mazee, I feel like Portugal, mazee, they've not been up to their standards kwa World Cup. And
I think it will be a repeat of Spain watakuja na machungu walitoleangwa ile nini? Ile final UEFA Nations, eh?
the Nations League, yeah.
Yeah.
Yeah, so watakuja nayo machungu, wanataka ku revenge. And something else, I think Spain na Portugal wamepatana, I think, mara nne kwa World Cup.
Yeah, in fact, the 2018 World Cup, Cristiano akifunga hat-trick.
Yeah, alifunga prime De Gea hat-trick pale.
Yeah. Prime De Gea mazee, hat-trick mazee.
So I feel itakuwa game of Spain wanataka ku revenge, Portugal pia wanataka ku stand on their ground, wajiprove.
Yeah, at least wakuwe wa impress for the first time this tournament.
But I feel both teams hii season hii World Cup hawaja step up bado. Spain pia iko na flaws zao, Portugal pia wako na flaws zao.
Yamal bado ako na bao moja still.
So itakuwa circus, a game of two clowns.
So for me na feel hiyo game ni inakaa tu draw. For me inakaa game inaweza enda mpaka extra time.
Itaenda mapena.
Yeah, it's a difficult game. It's not an easy game.
Yeah. Then kuna USA na Belgium.
Ah, that's obvious.
Belgium pia again wamekuwa very shaky in this tournament. Hawajani impress.
Okay, mi USA itapita.
Kama si coach wa Senegal kufanya sub za ujinga, I think hawangepita hapo. But
Mi USA itapita.
US against Belgium.
Ah, Belgium hakuna team hapo.
Gili, unaonaje?
I think in terms of individual characters, Belgium wako nao. Mtu kama KDB anaweza decide game anytime akipata free kick outside the box.
Clutch. Msee kama Lukaku bedhi amekuwa clutch in this tournament despite coming off the bench game kaa zote.
Lukaku, yeah, kina Tielemans. But in terms of, I think, vile wako structured bado. So USA pia wako na home advantage na pia the way hiyo team ya USA inacheza, the only thing watamiss ni Balogun.
Yeah, red card.
Alipata red card. Unfortunately rules zina apply differently na watu wengine, wengine ni different. But I feel USA wako na edge. Yeah.
Then kuna Switzerland na Colombia hapo. Kuna
Colombia, Colombia bro.
Oh, Colombia.
Switzerland.
Colombia.
Colombia wanapiga.
Colombia.
I don't know, man. Itakuwa very tough game, mazee. So I guess we just have to wait and see, mazee.
I think vile timu za Europe zinacheza this round, kuna vile kidogo wako chini. So South Americans hawajakuja kucheza.
Yeah, on that note tunaweza funga hiyo shughuli hapo mazee.
Tukimalizia, Raul, parting shot yako tuambiaje mazee?
Okay. Parting shot yangu ni kuna hizi team zenye zinasukumwa zifike finali. Of course we know them. The likes of Argentina na France. I think they are pushing the same script yenye ilikuwa last time. Na I think watu wenye wameona Zinasukumwa hizo team.
France inasukumwa aje? Ah, France inasukumwa aje?
Tuliona jana hata hiyo pena mimi sioni hapo kwa na kitu. So for me I feel kuna team zina like unajua pia like pushing these teams kuna kuanga na ile kitu wana expect grao ajaze grao na nini. Unajua kuna teams zikishatoka even kwenda kwa, cause World Cup ili happen 94, ilikuwa USA 94, watu walikuwa wanaenda study, so they have to push for some teams zifike mahali for that.
Yeah.
So but of course we want the good teams zifike finali and all that so that something happens. I'm praying Argentina isonge, Messi afanye mambo yake, but Mbappe naye mbio inakuja. So let's just wait and see what happens.
Gili, unasemaje tukifunga?
I think kuna time itafika watu wataput respect kwa Mbappe's name. Jamaa amecheza sahii 3 World Cups na already ako na I think 19, he's heading to 20 goals. And then the leading top scorer I think ako pale na 20 na amecheza 6 World Cup. So he's a World Cup great. One of the greatest actually. Yeah.
For me nasema tu let's just enjoy the rest of the games zimebaki mazee. It's been so far an impressive tournament despite hizo stories zote, politics nini nini, but hopefully mazee tuta enjoy the rest of the games mazee. And it's been episode 51 mazee. Like, comment, share, subscribe mazee.
Share.
See you on the next one bana.